Moja, Jubilee, Ruto must go. Jubilee, Ruto must go. Jubilee, Kasongo must go. Thank you so much. Haya, sasa mvua ndio hiyo. Nataka kufanya mambo mawili. Wale wote ambao wamekuja kwa chama chetu na walikuwa kwa vyama vingine wakuje sasa tuwapokea hapa. Very very quickly, wale wameongea hapa wakuje watoe kofia, kuja bila kofia ili tuweze kuwakaribia. Chairman, karibu pia. Let us do it together.
Bro, bro.
Utaleta wapi kofia za
Wewe. Boss. Rudi, rudi nyuma. Hizo zingine zote ziko pande.
Julius kutoka Narok East, chama ulikuwa gani? Alikuwa UDA, ameingia Jubilee. Makofi kwake na karibu sana. Mheshimiwa Peter Matuya, Narok East, yeye pia alikuwa chama ya Maendeleo Chap Chap, sasa ako Jubilee. Karibu sana. Thank you so much. Muthika wa Mburu, haya ndio mokirite tene pale ile walikuwa pande ya UDA, sasa wako na sisi. Karibu sana. Thank you so much. Thank you. William Kitel, Narok Kitera, Narok North. Karibu sana. Thank you so much. Ulikuwa chama Maendeleo Chap Chap. Asante, karibu. Ehe, vijana ya starehe. Saruni. Naye huyo alikuwa pale, amekuja, alikuwa katika hiyo chama ya Yeru, sasa yuko na sisi na karibuni sana. Thank you so much. Hii ni yangu ama unataka nikuweke? Na najua hatuna nafasi kubwa, lakini kwa kifupi, kwa sababu ya mvua na vijana wenzangu waongee. La kwanza, pokeeni salamu za party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Ya pili, pokeeni salamu za rafiki yenyu, rafiki yangu wa karibu na rafiki wa chama, Mheshimiwa Ole Kenta. Na inaweza kuwa yeye siye governor, na yule governor mko naye mlimchagua. Ole Kenta pia ni rafiki yangu ya karibu. If you guys have a gentleman in the Maasai community, you have Ole Kenta. Na mimi sisemi siasa itakuja wakati yake, but it is good to recognize national assets. Ole Kenta is not just a Maasai leader. He is a national asset. If you talk of honesty, Ole Kenta stands for honesty. I was with him in parliament. Na alikuwa akisimama bunge, yale alikuwa anaongea tulikuwa tunasikiza. Hata usipopiga makofi, weenda nyumbani ukatafakari. Na he never haongei ufurahi, hiyo sio haja yake. Kama unakasirika, shauri yako. Ukifurahi ukasirike, bado utaenda nyumbani kwako. Kwa hivyo yeye alikuwa aongee, usikie, upende usipende. Na mimi sisemi ya kwamba lingine, but it is a gentleman I miss. Na nilimwambia nakuja hapa, na akasema yeye hakuji kwa sababu hayuko kwa Jubilee, lakini nilete salamu zake. Hiyo ingine si mnajua kukweli. Hii mambo ya Kasongo. Nani anasema Philip? Yes. Pole du. Simama. Hii mzee pole. Hii tulikosea wewe na watu ya area yako. Hiyo wizi ya Kasongo ingine ilifanyika tukiangalia, ingine ilifanyika watu pengine walisaidia wengine. Na Kasongo ni hatari. Mnamuita Kaongo sasa. Kasongo ni hatari. Nimemama mama, ni vizuri umejibua na wenzako. Sisi hatutafuti viti huko, hatuna nafasi.
You do not go looking for seats in a dying thing. You work hard to bring back something that is alive, alive like Jubilee. Jubilee is a alive party. Na ni pole sana kwa zile nominations ambazo zilifanya zikawakera wengine. I want to apologize on behalf of the people I do not know. Lakini ninawajua wengine. Mami, kuja tu. It is an embarrassment to us and to the country and even to Narok County. The this lady huyu hakai kwa assembly ya Narok County. She was the correct person to be nominated by Jubilee to the Narok County. Na imebidi yeye aende kotini, tumesaidiana na yeye tuweze kuondoa jina la mtu ambaye alikuwa nominated kutoka Nakuru County akawekwa hapa. Hawa wengine mnatajataja hapa akina Sabina na wengine, waulize hiyo ukora ilileta shida kwa hawa, kwa nini walifanya hiyo ukora? And we want to confirm to you that she will be sitting in the county of Narok. Ile shida iko ni hiyo bado ya Kaongo, kwa sababu alikuwa amekataa kuweka IEBC. Na pia jaji mwenye aliandika judgment hakuandika vizuri kama vile tuliandikiwa ingine kule pande ya Nyamira. Ule wa Nyamira alisema with or without IEBC, ule pia alikuwa anaitwa Michelle aende akae katika county assembly ya Nyamira. We wanted the same judgment for her, but it didn't come out that way. Lakini tukipata IEBC mara moja, we will do letters to ensure that she sits in the county assembly of Narok. Thank you so much. And we want to confirm, mimi nataka kuambia na kuapa kwenyu, makosa aina hii ya aibu hatutakuwa nayo next time. We will not allow. And I want to also apologize. Kama sio ile vita ililetwa na hao watu sitaki kuwatajataja hapa. We would have done this much earlier. My intention is to build a party ambayo hawa Gen Z wataitumia kuingia uongozini. And you cannot build a party in 1 year. That is why we needed to have started more than 2 years ago. Na wale ambao raia wanataka, hawa ndio watakuwa wasimamizi wao. Hii mambo ya kusema kwa ofisi ni fulani, hiyo hatutaki. Na imekuwa mambo ya aibu kwa chama. Our party leader Uhuru Muigai Kenyatta, yeye hataki tuongee mambo yake, kwa sababu anataka tuongee mambo ambayo inatuhusu sisi wa Kenya na ile inahusu watu hasa. Lakini lazima niseme hivi, watu walikaa wakapanga njama, wakaingia kwanke, wakabeba halo, walibeba nini? Na wale wabunge ambao wamechaguliwa kwa tikiti ya Jubilee, hakuna mmoja alisema hey, mnafanya makosa. That's an embarrassment. Why were you elected if you cannot even defend your own party leader? Leo hii yale marupurupu yanatakikana kulipwa wale ambao wametoka katika viti vya rais hapati. To date, none of those akina Sabini na Kanini nominated by his own hand have ever said anything. Kanini mwenyewe alisema clown ikianguka inakuwa mabati. Sijui kama unashika. Clown ikianguka inakuwa mabati. Hiyo ni heshima ama ni kukosa heshima? So we are really along, we have given the wrong examples of what we should be doing as a party. Lakini we are going to field, nimesikia maneno hapo na nitaongea kwa haraka. We are going to field candidate all the way kutoka hapa mpaka kwa hello, kwa national. Hamtaki? Na nimesikia katika uongozi wa Jubilee watu wakisema hivi, wakisema ya kwamba raundi hii hata sisi Jubilee tutakuwa na candidate. Wewe ambao hukupiga makofi, hukupiga kwa nini? Unataka kuwa candidate? Kuja useme. Tuweke wewe hapa. Hello?
Na pia tunasema tunataka candidate kutoka jamii dogo. Hatutaki jamii candidate kutoka kwa mlima. Na watu wa mlima mimi nawaomba, Yero. Sasa si umekuja? Sisi tunaongea namna hii. Tunasema sasa tukae kando kidogo. Mtu mwingine aingia. Kwa sababu na sisi wote wote tuungane tuweke kura yetu kwa hiyo kikapu. Raundi hiyo ingine tulipigia Ruto na wengine wakapigia Raila. Hata raundi hii tutapigia mwingine kutoka jamii ndogo. Na mimi nasema hivyo na njia kuwaomba waliotoka katika mlima. Halo? Mnakubaliana ama mkubaliani? Kama mnakubali mtuone mkono juu. Pande hii kwani Wanyama iko pande hii? Wanyama ndio alisema atapiga watu wengine kutoka kwa mlima. Tunakubaliana hiyo? Pia tunataka mtu ambaye anaelewa tulikuwa tunaenda wapi. Elimu leo hii Kenya iko elimu. Education has collapsed. Health collapsed. Cha sijui chicha, siku hizi kila mtu anavuta chicha. NHIF gone. Hello? Security gone. Wewe security. Hata Haji amekuwa abducted. He was in charge of us, sasa hatujui, hata yeye mwenyewe hajui inaendelea nini. Agriculture gone. Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama gone. Sasa tunasikia ni Linda Ng'ombe. Ndio inadungwa sindano kila ya kwenye imegongwa sindano. Muna Hello? Ruto, mlima imepotea. Western niliona hata Western imepotea. Alipeleka bonus ya 150 million kutoka kwa kampuni ambayo imefilisika. Najua sasa hii uongo inakuwa mingi mpaka wewe mwenyewe unaanza kujidanganya ukiongea. Hello? Mlima imeenda. Western imeenda. Masai pande iko hapa iko wanyama. Masai wameenda ama iko? Mmeenda? Sasa huyu mtu anatuambia ati akianza kampeni tutahara. Amebaki na nani? Pengine already yeye mwenyewe ndio anaanza kupata hiyo mambo ya kuhara. Na tunasema tunataka I E Hello? I Na mimi I agree. It's by force. Hakuna kubembeleza. By force, by fire. Raila akimaliza mambo ya EU kule, kwa sababu hiyo tunataka aende apate kiti na tunamuombea. Kama atapata hiyo kiti na tu, ya, lakini wacha niwaambie siri. Tutafute huyo mtu akuje waungane na wale wengine, na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wah kama chairman wa IEBC ataweza? Hata akiweka Kamket pale kuna kitu ataweza? Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the real wrong people for this country and they must go. Hello? They must go. Kwa hivyo we had Gen Z wakaingia na amesema this lady called, amesema nani? Wapi alienda? Lydia huyu na Raphael hapa. Raphael ako na ndevu kidogo unamsukuma. Wapi Raphael? Ndio yule Raphael. Wamekuja hapa na wamesema they want a leader named by August. Even if we don't say one, tunataka wote wakuje tuwe pamoja. Na leo ilikuwa kuja kuongea na viongozi. We have our chairman here, the chairman Tolome, What we want is a county with leadership. 20 leaders at the county, 20 leaders at every sub-county. And we want them in our record. Tutakuja mkutano wa hadhara na tutajenga chama cha Jubilee kutoka kule chini mpaka juu. And I want to tell you, Jubilee as we stand today is the largest political party in this country. Sijui, ngoja kidogo. Sawa tu. Nataka ngoja kidogo. Ngoja inyeshe ndio tutumike vizuri. Ukienda kwa Registrar of Political Parties, hamna chama ambacho kiko na watu wengi kuliko Jubilee. We are more than ODM. UDA walijaribu wapi ndugu yangu hawa? Hata saa hii ukienda kwa register utakuta wewe ni mtu ya Jubilee. Ni nguo tu ulikuwa umefanya wenyewe na ni vizuri umerudisha. Walijaribu kuhamisha watu kupeleka UDA, they didn't succeed. We still have very many members hapa kwetu, na sisi tutaendelea na njia hiyo. And I want to confirm that the MCAs came wakaniambia we will have a meeting with them. That lady, Lydia, has said many things. Loyalty to the party is very important. Kama wale walichaguliwa kwa chama ya Jubilee na wale wengine walichaguliwa kwa chama ya ODM wengine,